Peleka benki ukazalishe. Wewe kiumbe wewe. Hebu nikuulize, una wazazi?
Ndio.
Na hiyo familia yako ndivyo walivyokufundisha katika maisha yako kwamba mwanamke unamwokota tu alafu unakuja unammiliki tu, unafanya vile mwenyewe unavyotaka pasipo kujua wazazi wake, pasipo kujua kwamba kuna sheria na kanuni. Yaani wewe unajifanyia vile unavyotaka kana kwamba mtu umemzaa wewe, si ndio?
Haikuwa ni mbaya.
Nakuuliza hivi, usilete bla bla hapa. Nakuuliza swali, hiyo ndio kanuni ya kwenu?
Hapana.
Sasa nisikilize kwa makini. Najua kabisa kwamba wewe ndio uliomtuma huyo aende akachukue milioni 3 za watu ili mfanye maisha yenu. Nafahamu wewe, nitakuvuruga mbele yake. Unajua kabisa simogopi mtu yote katika ulimwengu. Kiumbe chochote kinachopumua mimi sikiogopi. Niangalie sana ndugu yangu, hata wewe sikuogopi. Sikuogopi. Pamoja na uvaji wako suruali, sikuogopi. Nasema hivi, ile pesa ndio kilichonileta. Tumemtuma huyo, kashaenda kuvunja ile. Nataka pesa za watu. Mshenzi sana we mtoto. Sijui umemrithi nani wewe. Yaani ukamwache mwanaume mwenyewe, mimi nimekuwa mwanaume wa maana yule, unakuja kwa huyu mpumbavu huyu. Anakupa nini huyu? Hivi takataka la ujana unafanya kitu gani wewe? Mshenzi wewe.
Mama, unajua
We! Pesa. Pesa. Usinipotezee muda.
Unajua nini?
We. Hakuna andanenga hapa. Sihitaji mashahidi wala ngoja zako sihitaji. Sikufuata hicho. Kilicholeta hiki kimoja. Money. Finish. Jamani, mimi sikuja kuuza sura, mtoke huko ndani. Wewe ulitoa wazo, ukuchukua, mpe aliyechukua. Sio wewe. La mwisho kabla sijatoka. Sasa kwa taarifa yako, naondoka na hili moja. Hili moja nataka kamilisha. Wakati naingia leba, sikupata msaidizi. Niliingia peke yangu, wa pili yangu alikuwa nesi. Huyu hakuzaliwa kwenye jiwe wala mti. Katoka kwa binadamu, na huyo binadamu ndo mimi. Sasa basi, kilichonileta ndo natoka nacho. Nitarudi hapa. Nikirudi, ukiona hii sura, nahitaji umalize yote. Kuna faini, kuna mahari.
Yeah. Mama, mama, oh, naomba unisamehe makosa yangu nilotenda kwako. Nisamehe mama,
Karibu.
Asante.
Samira. Unajua katika maumbile ya Mwenyezi Mungu akiumba mbingu saba bila nguzo anakuwa na maana kubwa. Lakini mara nyingine binadamu wanaombia furaha. Furaha ya Adamu ilikuwa ni kwa Hawa, lakini hata Farao ni kwa Asia. Ila Ibrahim Furaha yake ilikuwa ni Sara. Wacha na mimi leo nikwambie kwamba furaha yangu ni Samira. Sina imani kama nakuwa nakosea, ila nikwambie leo hii kwamba sipo kwa ajili ya mwanamke aliyokamilika, lakini wakati mwingine nimpate mwanamke ili nimtengeneze kwa ajili yangu. Niruhusu nikutengeneze Samira.
Na mimi nataka kukuambia kwamba sijawahi kufikiria hata siku moja kwamba nitakuja kupata mwanaume ambaye atanifanya nijisikie kama mwanamke. Samir, unanifanya nijisikie kama mwanamke na sijutii kukutana na wewe. Hata sijui nisemeje. Najikuta siamini. Ah! Umejimwagia.
Kwangu mimi upo sawa, sababu lolote analofanya mtu ni mwanzo wa kuanzisha jambo, lakini wenyewe majambo haya wakigonga wanakunywa.
Sawa. Cheers.
Naamini binadamu wanapitia mambo mengi sana, lakini yote yanaweza kawa ni mipango ya Mungu, majaribu yake pia. Aliwahi kusema msemaji kwamba mtu kuzaliwa katika mifupa ya wazee maskini ni mipango ya Mungu, lakini mtu kufa maskini ni ujinga wake mwenyewe. Nakupenda kwa ajili ya Mungu. Leo nina jambo,
Jambo gani tena? Unanipa zawadi nyingi.
naomba mkono wako. Huu ni ukamilifu wa Mungu, mzuri mpaka rangi ya mkono wako pia. Samira, hii ni saa. Hakuna yoyote asiyejua kama hii ni saa, lakini inahitaji mazingatio katika vitu vitatu. Ukitizama uzuri wake ni uzuri wa penzi letu, lakini ili iweze kutumia saa inahitaji sekunde na dakika zake pia. Kwa hiyo mapigo ya sekunde na dakika ni mapigo ya moyo wangu kwenye mapenzi yako.
Lakini kubwa ni muda wenyewe. Samira, ukizingatia muda, ukaufuatilia muda, utakuwa ukuta kwetu. Tena usiruhusu saa hiyo iharibike, kwa maana ikiharibika utazingatia. Wewe ni zaidi ya mwanamke, nakupenda kuliko wanaume wengine wanavyofikiri. Una vitu vikubwa sana, una vitu ambavyo mpewa mwanamke mwingine hana.
Sasa wewe kwa nini unataka kuharibu siku hiyo? Unajua mimi ulinishangaza wewe. Nilikuwa natetemeka mwili mzima.
Yaani
Ghafla kuona naona mtu sasa ushaanza kuchanganyikiwa, nikasema Mungu wangu jamani, huyu analopoka kabisa, anasema huyu.
pia mimi kama nachelewa. Yaani usingeongea tu ningeshamaliza kila kitu.
Niliona.
Ndio kitu kinafuata.
Mimi nilijua, ndio maana nikazimisha mapema.
Ila umeniwahi.
Sasa ngoja, tuachane na hizo habari. Kwanza nikuulize swali. Kwani wewe pale una muda gani?
Kama mwaka.
Mwaka mmoja? Kwa maana kwamba wewe mwanangu umemtangulia.
Amenikuta.
Basi. Basi. Nishaelewa. Mimi nakuja kama wewe komando, yani mpaka nakuchagua uje na kuamini. Sasa kazi yetu ina urahisi kwa sababu kila kitu ndani unakifahamu vizuri. Yaani mchezo wetu unakwenda rahisi, unakwenda kupata bao. Sijui umenielewa? Mimi nakujua wewe jasiri, hebu tulia kwanza. Haya, kitu hiki hapa. Shika nini tena tatizo? Maagizo yote nakupa. Maagizo ya issue njoo nikuelekeze hapa.
Nini sasa? Sasa namalizia tu kidogo iliyobakia jamani.
Mshenzi ni? Mwangalie kwanza. Utakuja kunywa sumu ufe bure mshenzi wewe. Wewe unajua kwa nini?
Jamani, si kisu kidogo tu wewe, mimi nashinda kumalizia kidogo tu hivi.
Nipishe. Sogea. Utakuja kunywa sumu ufe bure. Kwisha. Unajua una mazama zangu mpumbavu, unajua kichwa chako mpumbavu ni mshenzi.
Ni wakati wa kushukuru Mungu ame kwa mazuri na mabaya yote.
Nimekaa na wasikieni jikoni mnapiga kelele, mnagombana nini tena? Hamna kitu.
Hai, karibu.
Asante.
Mbona glasi moja?
Sikujua kama ni atahitaji kaka.
Nicheke sema.
Sawa.
Sasa wewe ni dada vizuri, yaani hutaki.
Iya ba?
Asante.
She's the heaven sent. Oh, oh, anatokwa sana na machozi malaika. Oh, hey.
B C. Ngupe. Ngupe. Hey.
Weka. Kuweka. Bwana. Hapana. Hapana, huyu si husiki. Mimi mwenyewe namshangaa. Hamna, hamna. Mimi niko huku. Mimi niko huku. Niko. No. Moja. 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 Pale kuna chumba.
Yanachoma zaidi, mama na dada ndo wanaoniumiza, tena ndugu wa karibu. Hey, Mola wangu nisimamie, nishinde mitihani yote. Even say, even say, even say.
Kwani umebadilika wewe? Kwani umekuwa mchafu? Nimeshakwambia sipendi wafanyakazi wachafu. Kwa nini umekuwa mchafu siku hizi? Eh? Kwa nini umekuwa mchafu? Umebadilika, umekuwa mchafu? Nishakwambia sipendi wafanyakazi wachafu. Kwa nini umekuwa mchafu? Hivi wewe kumbe taira wewe. Wewe kumbe chizi wewe. Wewe kumbe nakuuliza, wewe kumbe chizi wewe, nimekwambia mara ngapi nakwambia mimi sipendi uchafu ndani. Mara ngapi nakwambia lakini kwa nini usikii?
Oh, Samira, oh, Samira, oh, Samira, oh, labda mimi ndo yule niloumbwa kupata tabu, au labda mimi ndo yule wa mateso yote.
Samira.
Shikamoo kaka.
Marahaba jambo.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Deni
Damina dada amelala.
Samira.
Dada Samia. Dada Samia. Mimi dada Samia kuhusu
Nani wa kwanza kuamka?
Mimi ndo kwanza kuamka. Lakini mimi nilivyoamka nikakuta mlango huu na ule pale wote uko wazi. Mimi sikuangalia chochote, nikaendelea tu na shughuli zangu. Sasa sijui au Shalom, au wewe uliamka alafu ukaenda kufungua mlango alafu ukasahau kurudi kulala.
Aka. Mimi si nimeamka nimekuta umekaa unafanya kazi zako hapa. Mimi nimeondoka zangu nje nimeenda kufagia sababu ilikuwa zamu yangu, lakini nilipofika kule nimekuta geti liko wazi. Sijajua.
Geti nje uliona wazi. Umeifunga umeacha hivyo.
Nimelifunga.
Yeah. Oh, Pata moyoni hayasemeki, hata nikikupa siku moja sekunde yatakushinda. Oh, oh, no, no. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Yanachoma zaidi, mama na dada ndo wanaoniumiza, tena ndugu wa karibu. Hey, Mola wangu nisimamie, nishinde mitihani yote. Even say, even say, even say. Oh, Samira, oh, Samira, oh, Samira. Au labda mimi ndo yule niloumbwa kupata tabu, au labda mimi ndo yule wa mateso yote. Ah, ah, ah.
Wewe Dalia, we Dalia, wewe mfanya haraka bwana, una nini wewe? Wewe unapenda kuchelewesha watu wewe. Hivi wewe sio uliambiwa asubuhi uondoke kwenu, au sio wewe? Sio wewe. Sio uliambiwa uondoke asubuhi asubuhi. Shenzi nini? Afu usinililia. Haya, hilo begi vipi? Mbona alifungi zipu? Imeharibika, umejaza vitu. Umejaza vitu hata sio vyako mpaka linashindwa kufunga hilo begi. Hebu weka chini hapo. Weka chini bwana wewe. Ah, bwana. Weka chini. Ah, fungua. Unaona mpaka unapata shida. Sogea. He. Haya, haya. Hii gauni ya Mama Samira unaipeleka? Hii nguo ya Mama Samira unapeleka wapi? Alikupa lini? Kama kweli wewe ulipewa, kwa nini usubiri uondoke asubuhi wakati Mama Samira yupo unaondoka sasa hivi? Shenzi nini? Nini baada? Haya. Haya, haya. Vipi ile simatilio yangu? Unaipeleka? Vipi? Mimi nilikupa hiyo kashone wewe. Hivi Dalia, ukiomba watu wakiwa na akili zao timamu unapungukiwa nini? Kwa nini unanisubiri nimelewa ndio unaniomba vitu? Kwa nini unasubiri nimelewa ndio unaniomba vitu? Yaani pombe zinipande kichwani ndio unaanza kuombaomba vitu, mshenzi wewe. Funga begi lako uondoke mshenzi wewe. Funga matambara yako haya. Haya, sepa. Sindilia hapa. Unataa, nilikupa mwenyewe. Kusubiri watu wafanye shughuli zao vizuri. Wana akili zao timamu, nasubiri nimelewa. Kwenda, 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 kwenda. Hakuna hizi ndawa hizi. Hebu mlia Masamira hivi. Ah, wasalimie Morogoro. Wasalimie huko. Shoga yangu.
Wapi unaye?
Ah, kashamtibua Masamira.
Ndugu yangu, nishawahi kuogopa.
Timuliwa. Hujawahi.
Leo nimeogopa. Nimesha kushirikiana na machizi.
Lini?
Leo nimeshirikiana nao huko sokoni. Samira amenitia aibu leo, sijawahi kutiwa aibu kama ile. Samira mweu wa hivi amenikimbiza. Samira mweu yani wa kuokota kula barabarani. Kanikimbiza Samira. Nione nilivyochafuka, kanipiga na matikiti si vitu gani. Soko zima mimi ndo watu wote wananiangalia mimi. Huyo amenikimbiza. Mamu.
Jamani.
Samira huyu jamani, Mama Samira.
Ndugu yangu. Samira chizi wa hivi mama Samira lakini namkubali.
Mama Samira ndio mganga wa juzi. Hebu mbona sijapiga story twende.
Mganga wake kiboko huku anaondoka. Jamani.